Asante.
Pengine wakati taarifa inatokea wewe uliipataje na unaitwa nani?
Sisi tulikuwa kuna kawaida kule uwanjani tunaangalia michezo ya watoto. Kwa hiyo taarifa ilinifikia nikiwa kule kuwa kuna moshi mkubwa unatoka block number 4. Ikabidi tukimbilie, kukimbilia tunakuta moto mkubwa sana. Tukahangaika na wenzetu wa fire. Tunashukuru Mungu, alhamdulillah, fire imekuja kwa wakati. Sasa sisi wenye watoto wadogo. Inatosha, inatosha kaka, inatosha. Naitwa Elizabeth Mushi. Asante kwa sote.
Zona.
Salama Ramadhani Kiwanda ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu. Ni kweli ili tukio la moto limetokea nafikiri mida ya masaa kama matatu manne yaliyopita nyuma. Mimi taarifa hizi nimezipata nikiwa Kariakoo. Wananchi walinipigia simu hapa kwamba mwenyekiti, hapa kuna moto. Kwa hiyo nilichokifanya mimi nilikuja haraka sana kufika hapa, kweli nilikuta ghorofa ya 7 tulipanda, bahati nzuri nilikuta fire extinguisher imeshafika, nilikuta na mapolisi wameshafika, tulikuja nao pamoja, tumepanda juu kwenye eneo la tukio. Kweli moto ulikuwa mkubwa sana sana kwenye ile nyumba, ni mkubwa sana kiasi kwamba tumeweza kupoteza malaika wetu mmoja, ametangulia mbele ya haki. Ni kitu cha kusikitisha sana. Yaani kota yote hii ni msiba leo, kwa sababu unavyoona wakazi wote hawa wengi wana watoto wadogo. Sasa kwenye tukio kama hilo kwa kweli ni la kusikitisha mno na ni taharuki kubwa sana hasa kwa wazazi.
Mimi naitwa Shani Abasi Ramadhani, ni mkazi wa Magomeni Kota. Kwanza tunawashukuru sana polisi, tunashukuru na fire kwa kuja kwa wakati. Lakini changamoto kubwa ya majengo yetu haya ni maji. Nyumba kama hizi, magorofa haya, leo maji hakuna. TBA wamejitahidi, wameweka hose pipe katika kila floor, lakini maji hakuna. Ina maana kungekuwa na maji, hata wananchi walioanza kuona ule moto kabla ya kusubiri vyombo wangeweza kusaidia hata kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo tunaiomba serikali watusaidie, na tuna zaidi ya miaka 3
Maji mnayo kwa muda gani? Mnaishi hapa.
tukiwa tunaishi hapa, kwa sababu wakati tunahamia tuliwekewa mita moja. Kaya zote hizi 600, nyumba hizi ziko 644, tulikuwa tunatumia mita moja. Sasa hii mita moja inaleta changamoto kwa sababu wakati mwingine wanategemea tulipe kwa service charge, mwingine anayo, mwingine hana. Kwa hiyo bili ikija milioni 6 7, DAWASCO anakata maji. Kwa hiyo tukaomba watuwekee wa separate mita, watuwekee kama walivyoweka za umeme, kila nani apartment iwe na mita yake ya umeme, ya nani ya maji. Viongozi wetu wanasema wamefikia kwenye hatua nzuri. DAWASCO walishafanya nani survey tayari, kwa hiyo wanasubiri pesa kutoka serikalini. Kwa hiyo kwa tukio hili na sisi tunaomba serikali wachukulie basi kwa uzito, kwa sababu tunaishi watu wengi wa hali wa mazingira ya chini, tuna watoto.
Kwa hiyo nikachukua usafiri haraka nikaja. Kweli bahati mbaya au bahati nzuri, kulikuwa kuna watoto watatu ndani ya nyumba. Watoto wawili waliwahi kukimbia kutoka nje, lakini bahati mbaya mtoto mmoja tumempoteza. Na hii mimi naomba kwa serikali, yani hii itakuwa ni kama vile changamoto. Majengo yetu sisi toka tuhamie tuna changamoto ya maji. Kwa kweli yani tunateseka. Yani ni tupo katika nchi yetu, lakini tunaweza tunasema tunateseka na tunanyanyasika. Kwa sababu hatuwezi tukakaa katika sehemu kama hii Magomeni, Dar es Salaam, afu katikati ya mji majengo kama haya yakakosa maji. Alishawahi kuja waziri Aweso Aweso, alikuja hapa tukamaliza ile tatizo na akasema atalishughulikia. Alikuwepo na mbunge wetu Abbas Tarimba, na yeye akasema ile swala atalifuatilia kwa kina. Lakini mpaka leo, yani kwa masikitiko, hamna majibu yoyote mpaka leo ya waziri wala ya mbunge. Yani mpaka sasa tupo njia ya panda. Sasa hatuelewi. Yani tumekuwa kama vile sio Tanzania. Na mfano mama alisema atamtoa mtoto wa kike, atamtoa mama ndoo kichwani. Lakini sisi wazazi wetu, wake zetu wanapata tabu sana ya maji.
Yaani tumechimbua visima chini na mbunge, yaani wateke maji chini wapandishe juu. Kwa kweli ni kero. Tunamwomba Mheshimiwa Rais kama atasikia kilio chetu aweze kutusaidia. Kwa kweli tunateseka sana, sio siri. Yaani tunateseka. Yaani tunakaa katika nchi yetu lakini hatuna amani. Inawezekana mtu kae kweli katikati ya mji kama huu, katika magorofa kama haya katikati ya mji. Kwa tunakosa maji. Leo hii mtu wa kijijini anapata maji, anapata ya bomba. Siko tunakaa kule hapa mjini kwa Dar es Salaam, katikati ya mji tunakosa maji kule jamani. Yaani tunaomba Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri wa Maji ili swala liangaliwe kwa kina watusaidie. Mimi yangu ni hayo.
Ni changamoto ya maji imeanza kwa muda gani? Kwa sababu tunaona.
Sisi tulivyoingia mara kwanza maji kwa tunatumia bomba yalikuwepo, lakini wale walipokosea walipojenga majengo waliweka mita 1 kwa
Hili la Magomeni Kota ni jirani wa sehemu ya apartment ambayo imeungua kwenye block B wing 4 kama sijakosea.
Jengo namba 4 wing B.
Jengo namba 4 wing B floor ya 7. Tunaomba utuambie hasa wewe ulishuhudia kitu gani wakati unatokea, utambulishe na majina yako.
Kwa jina naitwa Andrea Msika, ni mjumbe wa serikali ya mtaa, vile vile ni jirani katika ambapo nyumba imeungua.
Na unaishi humu ndani?
Naishi humu humu ndani. Mimi nilikuwa ndani nikapata taarifa kwamba kuna moto mkubwa. Tukafika pale tukakuta wengine wapo nje, lakini mlango ulikuwa umerudishwa, ilibidi tuvunje. Wakati wa kuingia kiasi moto ulikuwa mkali sana unatoka nje, kwa hiyo tulishindwa kuingia. Kulikuwa kuna zile fire extinguisher hizi ambazo tulisaidia kubeba na kuanza kuuzima moto, lakini tulishindwa kutokana na moto ulikuwa mkali sana. Lakini kwa taarifa tulivyotoka nje tuliambiwa kwamba wote ndani hamna mtu, kwamba wote watakuwa wametoka. Lakini kwa bahati mbaya tumepata taarifa kwamba kuna mtoto mchanga alikuwa kabaki ndani ndo ambaye amefariki.
Wewe kama mjumbe pengine umeambiwa labda chanzo ni nini hasa cha moto huu?
Ni mtoto alichoma godoro. Yaani kuna mtoto ambaye ni mtundu sana ndani ya nyumba kawasha, jinsi inavyosemekana kwa wale ambao tuwauliza wanafamilia.
Na jitihada za kuzima, naona kuna mipira mikubwa ya fire ile ya kupitisha maji ya fire. Mlijaribu labda kuitumia mipira hiyo?
Ile mipira kutokana na haya majengo yetu yalikuwa na changamoto ya upatikanaji wa maji, mpaka sasa maji hakuna. Kwa kama maji yangekuwepo katika ile mipira ingeweza kutusaidia na sisi kuokoa maisha ya mtoto. Lakini kutokana na maji hakuna, kutokana na migogoro ya wakazi wa hizi nyumba imesababisha mpaka tukio la maneno. Lakini kama maji yangekuwepo tulowahi sisi, nafikiri tungefanya uwezo wa kuweza kuuzima ule moto.
Familia hiyo ambayo imeathirika na moto ina watoto wangapi labda na watu wangapi kwenye familia hiyo? Kwa
Wapo watu 7, watoto 4 na wakubwa 3.
shukuru.
Asante.